Kama nilivyokuahidi, ndio hivyo, tumerejea katika ukumbi wa siasa tukiangazia mustakabali wa taifa, na Rais William Ruto aliweka bayana kuwa yupo mbioni kuunganisha taifa na haswa Wakenya, huku akisisitiza kuwa hatokubali siasa za kuwagawanya Wakenya, akionekana zaidi kumsuta aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Tayari wandani wa Raila Odinga wapo mstari wa mbele kuendelea kupigia debe serikali ya broad-based, mgawanyiko ukishuhudiwa chamani humo, wanaounga mkono serikali na wale wasiounga mkono wakisisitiza kuwa ODM ipo imara na kuwa wapo katika upinzani. Mawaziri walioteuliwa kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza maarufu broad-based tayari wameanza majukumu yao. Kauli yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwataka vijana kulinda haki yao pia ikizua mjadala humu nchini. Kumbuka, kwa namna hiyo unaweza kuwasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Studioni ni naye Barrack Muluka ambaye ni mchanganuzi wa sera za siasa na za serikali sio siasa, na pia yupo wakili Martin Oloo, wote kwa pamoja tukiangazia haya na mengine mengi. Karibuni studioni.
Asante.
Nitaanza kwa kuuliza kauli yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta siku zilizopita kwamba vijana wavae viatu na warejee katika kutetea haki yao, na hili linajiri wakati ambapo wale ambao ni wandani wake wamerejea serikalini. Hii ina maana gani, Barrack?
Asante sana Liz. Jambo la kwanza ni kwamba kila mtu ana haki ya kutetea maslahi yake, mambo ya kutetea haki zake, awe kijana, awe mama, awe mzee. Na wakati mtu anapotoa shinikizo kwamba watu wakajitetee, sioni kwamba kuna tatizo lolote hapo, na sioni tatizo lolote au pingamizi baina ya huo mwito na kule kuweza kuwa kwamba watu fulani ambao walikuwa karibu na Rais Uhuru Kenyatta wameweza kuteuliwa na sasa ni mawaziri katika baraza la mawaziri la Rais Ruto. Siasa nazo pia huwa na sura nyingi sana tu. Huenda ikawa wakati ambapo Rais Ruto alimtembelea Uhuru Kenyatta kule Ichaweri, Gatundu ya Kusini, huenda ikawa ukweli wa mambo sio ule ambao tuliuonyeshwa au tulielezwa, kwa sababu Rais Uhuru alitoa taarifa yake ambayo kwa kiasi fulani ilitofautiana na yale ambayo yalikuwa yametoka kwa Ikulu ya Nairobi, lakini wakawa wapeana sura au taswira ya kuonyesha kwamba wameshakubaliana na kwamba watu wake
Tuliuona na yale ambayo tulionyeshwa wapo serikalini. Ni kinaya wakili, wakati ambapo tunasikia akisema hivi na huku wale ambao ni wandani wake wanaapishwa.
Sio kinaya. Ukweli ni kwamba, na kwanza nashukuru kwa kunialika, nafikiri ni kikao chetu changu cha kwanza mwaka huu.
Karibu sana. Karibu.
Unajua katika nchi hii mara nyingi hatuangazii historia wala hatujifunzi kutokana na historia. Ukitaka kumwelewa mwanasiasa, fuata mawili: anachosema kando na anachokitenda kando. Fuata mambo haya mawili. Raila anakuambia yeye hayuko na Ruto, lakini anasema ni baadhi ya watu wa ODM wameamua kujiunga, sio yeye amewashawishi, ni wenyewe wameamua. Kwa hivyo rais mstaafu pia anachokitenda, rais mstaafu, ukweli ni kwamba walikutana na Ruto, hatujui walisema nini, na ukweli ni kwamba baada ya hapo kuna watu ambao wameteuliwa, labda wengine walikuwa karibu na yeye, wengine labda hawakuwa karibu na yeye.
Wanachosema na wanachotenda.
Ukisema Mutahi Kagwe labda, lakini sijui kama walikuwa karibu na Kabogo, sijui kama walikuwa karibu na Lee, sijui. Lakini la muhimu hapa ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameteuliwa. Kumbuka watu hao wametoka katika jamii moja. Kumbuka wale watu ambao pia wameteuliwa kuwa katika baraza la mawaziri, ingawa wamechanganyika kidogo, lakini wale wametoka kwenye chama cha ODM naona inaonekana zaidi ya nusu wametoka mahali pamoja, na labda wawili watatu hapa wamepewa nafasi huko na kule.
Wengi wao
La muhimu hapa ni kwamba tupo katika hali ya siasa ambayo wanachokisema ama wanavyozungumza wanasiasa na wanayoyatenda ni tofauti. Ukitaka kuelewa hayo, muangalie Rais Ruto, muangalie Uhuru Kenyatta, muangalie Raila.
Wanayosema, wanayowaambia vijana huku na wanayotenda ni tofauti.
Tofauti.
Ningependa kusikia sauti hiyo yake Rais William Ruto akiwa Nyanza. Na pia ningependa swali hii siku ya leo ni kuhusiana na iwapo kutakuwepo na mabadiliko kuhusiana na lile baraza jipya la mawaziri. Yatakuwepo mabadiliko? Sauti yake Rais Uhuru Kenyatta. Rais William Ruto, samahani.
Ati wanajaribu kushindana na sisi. Sasa wewe mtu ya fitina, mtu ya ukabila, mtu ya share sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya? Kwanza na wacha niwapatie mawaidha ya bure. Kwanza watafute sera, kwa sababu huwezi kuuza chuki, huwezi kuuza ukabila, huwezi kuuza migawanyiko, huwezi kuuza mitego, huwezi kuuza shares ati upigiwe kura. Hiyo ni ukumbavu na hiyo ni
Wengi wanajua hiyo sauti inaelekea mahali gani wakati ambapo tunamsikia akizungumza, ila amesema kwamba wote ambao walioteuliwa wanatoka eneo hilo. Ni kwamba huu ni ubabe wa kutafuta ni nani ambaye atakuwa anarithi upande ule, ama Rais William Ruto amejua hii imeenda upande wa Mlima Kenya, ameanza kutafuta marafiki.
Naam, Rais William Ruto ameweza kutemwa na sehemu ya Mlima Kenya. Na wakati ambapo ametemwa na eneo la Mlima Kenya, bado anajaribu bahati yake, bado anacheza karata huko kuweza kutafuta kama kuna wanasiasa wanaweza kumuunga mkono, anawashirikisha katika baraza lake la mawaziri, sio kwa ushupavu wao au maarufu wa utenzi wa kazi, ambacho ndicho kingekuwa kitu kikuu cha kuzingatia wakati unapomteua mtu katika baraza, lakini ni kwamba waweze kumtafutia kura katika nyakati za baadaye. Na utaona kwamba yale matamshi yanamlenga aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, ambaye naye ameweza kupata kuungwa mkono kwa pakubwa tu katika hilo eneo. Yale atakayotumia huo maarufu anaopata huko baadaye hatujui yatakuwa ni yapi, lakini ndivyo hivyo.
Ningependa kukuuliza hili, endapo hesabu aliyopiga Rais William Ruto katika kumwachilia Rigathi Gachagua na kumbandua ilikuwa miss katika hesabu zake,
Ni hesabu ya kijazba tu, mtu ambaye aliweza kushawishiwa na mori pasi kuweza kuzingatia mambo kwa marefu na kwa upana wake, kero, hasira na kuweza kuchukizwa na mtu fulani, na pasi na kuweza kuzingatia kwamba matukio ya hapo baadaye yatakuwa ni namna gani. Na pia nafikiri alishawishiwa na watu wanasiasa kutoka katika hilo eneo kumwambia kwamba huyu ikiwa utamudokoa atoke hapo, hakuna chochote kitakachofanyika, mradi tu uwe umeweka hapo mtu mwingine wa kutoka huko.
ila mambo yamekwenda tofauti.
Kwa hivyo alivyoambiwa kule magharibi mwa Kenya, Mumias, na yule mbunge wa Mumias ya Mashariki Peter Salasya amezungukwa na amezingirwa na watu wengi ambao wanamvisha kilemba cha ukoka, amwambii ukweli. Na ndiyo hayo yaliyotokea kule Nyanza. Nimeona ukisema kwamba leta kuunganisha watu, eti kwamba sasa hilo eneo limeshaingia katika boksi.
Litakuwa nyuma yake.
Nasikia wengine wasema kwamba magharibi imeingia katika boksi. Anadanganywa Rais William Ruto.
Okay. Amesema rais kule magharibi ni kutokea tu kumuona, ila amedanganywa. Na nikawa nikifikiria tumeona chama cha ANC kikijiunga, kikivunja chama chake na kuamua kujiunga na chama cha serikali UDA. Ila kuna wale walio na sauti tofauti ndani ya ODM. Kuna wale wanasema tupo ndani ya serikali na kuna wale ambao wanasema haiwezekani mpaka tupate mamlaka. Hili linamwacha wapi Rais William Ruto?
Kwanza kabisa niweze kuzungumza kitofauti kidogo na ndugu yangu. Sidhani kwamba Rais William Ruto amezingirwa na washauri wabaya. Sidhani ana mshauri yoyote ambaye anamshawishi yeye.
Yeye mwenyewe anajishauri na yeye mwenyewe anaelewa mahali anaenda na karata zake anazicheza mwenyewe,
Umesema anawashawishi ila yeye anajishawishi.
Na ndipo tukasema amezingirwa na washauri wa ovu.
anajishawishi.
Ikiwa uko uchi na kuna watu karibu na wewe na wao ni watu wa kushauri na wamebeba Biblia, wengine wamebeba Kurani tukufu, wakasema kwamba watakushauri kwa uaminifu na wananyamaza tu.
Ndio nikasema ukiona kiongozi yuuchi kisiasa ama kiuongozi, sio kwamba hajazingirwa na washauri wazuri, ni kwamba amefanya kazi ya wengine kuwa ngumu, hawezi kushawishiwa. Kwa hivyo hata akiwa uchi hamna mtu atamwambia uko uchi, kwa sababu hata akiambiwa hatasikiza.
Kweli.
Na la muhimu pia hapa ni kwamba anachokisema na anachokitenda ni tofauti. Kwa mfano anasema kuna wale wanapiga siasa ya ukabila, siasa za shares, lakini anapoangazia sehemu ya magharibi anatafuta kura ya kikabila ama anatafuta kura ya kidemokrasia, ya
Ya kisera.
Na ni kura ambayo ataipata ukiangalia eneo la magharibi.
kisera. Na sitaki kusema hivyo kwa sasa. Kitu nataka kusema tu kwamba na yeye pia anapochangia kuangazia 2027 anaangalia makabila.
Naibu wa rais aliyebanduliwa mamlakani Rigathi Gachagua amekuwa akiibua tetesi kuhusiana na eneo la Mlima Kenya kutengwa, wakati ambapo hawa wanatafuta ama Rais William Ruto anatafuta kuwiana na kutembea na eneo la magharibi na Nyanza, na hii ndio sauti yake.
Sasa nimeona mjumbe huko Western akiongea, rais akiwa hapo, akiambia rais, hii watu ya Mount Kenya tutaungana, tuta isolate hao wabaki peke yao. Nikaona rais anapiga makofi na kucheka, kwa sababu hivyo ndivyo alikuwa anatupangia. Alikuwa anataka tumvukishe tu, akifika atugeuke. It is not possible to isolate the Mount Kenya people. Ask me the reason. Kura hii tulipigia William Ruto. Much as ametuumiza, ametugeuka na ametudanganya, is a good vote we don't want to regret. Ask me the reason. Kwa sababu majamii zingine zote walituheshimu, waliona sisi ni watu ya ukweli, sisi ni watu hawana uongo, na sisi tukiwaahidi wewe kitu tutakupatia. Saa hii mimi natafutwa na kila mtu. Waluya wananitafuta, Wasomali wananitafuta, Wamasai wananitafuta, Wakisii wananitafuta. Wanasema hii watu ya mlima ndio watu ya ukweli, mkiagana nao kitu vile mmekubaliana watamaliza.
Japo anaelezea kuwa Mlima Kenya unatengwa, bado anasema he is the best bride as it is today, mwenye kila mtu anataka kukua na yeye. Na nikawa nikifikiria Rais William Ruto ni kweli ameona Mlima Kenya umeondoka, lakini hapa kwa magharibi na hapa kwa Nyanza kuna uwezekano ataingia kupenya na apate kura ambazo anatafuta kujaza kikapu chake.
Unajua, kwanza ulizungumza mambo ya ukweli, na nafikiri kuna wakati watu walikuwa wanamcheka naibu wa rais wakisema, wakimfanyia stihizai kwamba anasema ni truthful man.
The truthful man.
Huenda ukweli wake ukadhihirika baadaye. Anasema ukweli, anasema ya kwamba siasa zetu za kikabila, na mara nyingi tunatumia kabila, tukimaliza tunaruka. Na anachokiangazia ni kwamba alipofanya na watu wa mlima ndicho pia atakachokifanya na wengine iwapo atapata nafasi hiyo. Kuna historia hapo na labda hasemi uongo. Pili, tunakubali kwamba siasa zetu si za sera, sio siasa za Ruto, hata sio siasa za Gachagua. Siasa zetu sio za sera. Tunatafuta kuungwa na watu wetu, alafu baadaye tuende mbele. Ndio maana ukiangazia hivi vyama wanavyozungumzia, ODM ni Raila, ANC ni Musalia. Ndio maana akisema leo anaenda kuungana na Ruto, wanaenda. Sasa watu wanabaki nyuma wakibweka bweka huko wakisema mbona ameenda bila sisi, lakini atawakumbusha
In short, unasema atakaposema Raila ni hapa ndio hivyo.
kwa sababu yeye ndiye mwenye chama cha ODM.
Umemsikiza vizuri alivyosema naibu wa rais, aliyekuwa naibu wa rais, unalichukulia Kwa namna gani jambo hili, na je, kuna uwezekano rais aliye kwa sasa mamlakani na ambaye anajulikana vizuri kwa masuala ya siasa kwamba anayafahamu na anajua kucheza karata yenyewe, kuna uwezekano akazikosa kura hizo ama akazipata?
Kura katika taifa hili la Kenya, na sijui hata ninapotumia neno taifa kama ni neno sahihi, ningesema tu kura katika nchi hii ya Kenya ni kitu ambacho hutafutwa kupitia misingi ya kikabila, na wamezoea viongozi mabwiji wa siasa kuweza kuwashirikisha wanasiasa walio katika upeo wa juu katika kila kabila, kuweza kuwafanya kuwa wendani wao na kuwa vyombo vya kuweza kutumia kwa kutafuta kura. Hivyo basi, anavyosema alikuwa naibu wa rais Riggy G, ni ukweli kwamba utasikia hivyo vishindo kule Kisii. Nimemwona hata mtetezi mmojawapo mkuu wa haki za raia wa Kenya, Mheshimiwa Richard Onyonka, akiwa ametoa waraka wake wa kusema kwamba sisi wa Kisii tutakwenda na Matiang'i.
Tutakwenda namna hii
Utaona Wakamba wanasema sisi tutaenda na SKM. Utaona Waluhya walikuwa wakisema wanamtafuta Mudavadi, lakini Mudavadi sasa amemezwa na.
hapo kwa Waluhya. Ndio tena nitakukumbusha na ninajua utanikataza kwamba elusive Luhya unity ambao hawajawahi kuungana wala kutengana, wapo tu. Na nikawa nikifikiria kuna Natembeya, kuna Musalia, kuna Ford Kenya. Ni nani ambaye Waluhya watategemea?
Wajua, kwanza Waluhya ni wengi
Tunakubali, ila Wakikuyu pia ni wengi.
Na ninapozungumza kwanza ujue kuwa mimi mwenyewe ni Mluhya, niweze kutambua hapo kwanza kutaja kutoka Emanyuria, na kwamba sisi ni wengi.
Kutoka Emanyulia.
Kwa hivyo tukiwa wengi lazima utarajie pia kuwa tutakuwa na viongozi wengi, kila mmoja akijaribu kutetea. Lakini Waluhya sio watu ambao hufuata watu wanaoitwa viongozi. Viongozi ndio hutufuata, na wasipotufuata sisi huwa twawatema. Sisi hufuata maono, mawazo na ruwaza. Na wakati huu ambapo Rais William Ruto amekuja katika eneo la Magharibi, yeye mwenyewe ameona na macho yake, yeye mwenyewe ameona wakati amekuwa akizungumza Peter Salasya vile alivyoshangiliwa, na yeye mwenyewe vile alijaribu kumjibu au kujibizana na Salasya, aliona vile watu walikuwa wanyamavu tu, hawasemi chochote. Wachache walio pale karibu na yeye wanapiga makofi kidogo, ingawa amewaambia hajakuja kupigiwa makofi, lakini makofi ndio amekuja kutafuta katika hilo eneo la Magharibi, kwa sababu hayo makofi ndiyo baadaye huja yakageuka yakawa kura zile ambazo anazitafuta, na ameweza kuona kwamba hayo makofi yapo. Je, atapata hizo kura? Wakati huu lazima azingatie vitu alivyoambiwa na mbunge wa Mumias ya Mashariki Peter Salasya, na asipofanya hivyo, ingawa mwambia Salasya kwamba yeye ni chipukizi sana, wiki 3 zijazo kukiwa uchaguzi, waweke hapa William Ruto na hapa waweke Peter Salasya. Salasya atamaliza hiyo kazi saa 3 asubuhi, Ruto atakuwa ameenda nyumbani. Kwa hivyo lazima azingatie vitu ambavyo Wakenya wanamwambia.
Wanasema wakati wamesema hivyo, imenikumbusha kulikuwa na matakwa ambayo vijana wale ambao walielekea maandamano walikuwa wameibua. Moja ilikuwa mabadiliko katika baraza la mawaziri, ila mabadiliko ambayo yameonekana ya wale ambao ni wanasiasa ambao vijana wenyewe walikuwa wameibua maswali kuhusiana na wamerejea. Na nikawa swali kuu langu la leo ni iwapo kutakuwepo na mabadiliko ambayo ni hitajika kwa Wakenya na matarajio ya Wakenya kwa baraza hili jipya la mawaziri.
Kumbuka kwamba vijana walikuwa wanasema wanataka uwajibikaji. Hawakusema wanataka kuwa ndio wako serikalini. Hawakutaka kwamba serikali iwe ya vijana. Walisema kuwe na uwajibikaji na usimamizi bora na wakomeshe ufisadi.
Na wakasema baraza la mawaziri halikuwa na ujuzi ambao kwayo ulikuwa unalisaidia kuendesha maswala ya uwajibikaji. Kwa hivyo ilikuwa na maana kwamba liende nyumbani. Yeye alipofuta baraza alikubali akafuta baraza, lakini kila mtu aliyefutwa kutokana na msukumo huo wamerudi kinyuma nyuma hapa, wamekuja kama washauri pale, wamerudi kama wenye viti pale.
Huo utepetevu.
Kwa hivyo yeye hakuona kwamba vijana walikuwa na kwamba aliwamwagia kitumbua chao mchanga.
Kuna uwezekano taifa hili likarejea tena kwa maandamano?
Maandamano yapo kila siku, kila siku yapo,
Wewe hujaona
Nasema yale ya vijana ambayo yalikuwa intense.
vijana wajaridhika. Kwa hivyo usiseme hata mahali wapo wanachemuka.
hata mahali wapo, hata kwenye mitandao kuna maandamano.
Yes.
Waliondolewa mijini, waliondolewa mitaani kwa kuambiwa kwamba eti mnatatiza biashara, mnatatiza kazi, lakini wameendelea na maandamano mitandaoni, na unaona kwamba wameweza kuwafadhaisha kabisa hivi kwamba wanapochukua tu vivuli, unachukua kivuli unaweka kwenye jeneza ambalo ni kivuli, unapata wanatishika. Maandamano yapo na huenda yakafika mahali tena yakarejea mitaani.
Kamwagika mitaani.
Rais William Ruto alisema maadili ni mojawapo ya kitu ambacho kimepotea katika taifa hili la Kenya na ile nidhamu ambayo inahitajika, na wandani wake. Nyinyi wote mmesikia sauti zao kuhusiana na swala hili, jambo ambalo
Ni ukweli, ni
Ni
umelizungumzia.
ukweli.
ukweli
Na tunaanza na wandani wake na serikali yenyewe haina maadili wala haizingatii maadili yoyote.
na inaanzia juu.
Kwanza kusema vijana ndio wamekuwa wapotovu ni kupotea pia njia. Kwa hivyo haiwezi kuwa nzuri kwako wewe na mbaya kwa vijana. Huwezi kuwa na vijana ambao wanataka kuuliza uwajibikaji na wanasema ya kwamba eti hawana heshima. Tangu lini ukaona mtu anayeuliza mtu aajibike akasemekana ana heshima kwake? Mara nyingi hata waliopigania Mau Mau walisemekana walikuwa ni watu wabaya sana, na wazungu waliwashika wakawafungia. Waliopigania uhuru wa pili hapa Second Liberation walisemekana ni wabaya sana wakafungwa. Kwa hivyo mtu ambaye anapigania uhuru si mtu mzuri kwa njia zote zile ambazo ungeweza kufikiria, na nasema si mtu mzuri kwa sababu nimeweka katika dondoo.
Umesema maswala haya ya maandamano yamerejea kwenye mitandao na hivi karibuni huenda ikawa tofauti. Ikanikumbusha pia ambaye ni mmoja katika baraza la mawaziri, waziri Justin Biden Muturi wa huduma ya umma alisema kuhusiana na yale ambayo anaona katika masuala ya maandamano, utekaji nyara na mengine, ila wandani wake Rais William Ruto walikuwa na kauli tofauti kwamba anastahili kuondoka serikalini, na ikawa nikifikiria humo ndani mambo yanatokota na huenda hivi karibuni yakachemka na tukayaona.
Wasema kwamba mwanzo wa ngoma ni lele, na hilo ni lele. Dalili za mvua ni mawingu, na hayo ni mawingu. Na utaona kwamba hata wanaposema kwamba wamchukulia hatua eti wamfanyie ile kura ya ukosefu wa imani ili aweze kuondoka, ni jambo la kushangaza, kwa sababu kufuatana na katiba, yeye ni mtu ambaye rais anaweza kumpiga kalamu na kumwambia kwamba sasa wewe hustahili tena kuwa hapa. Ni kuonyesha kwamba kuna tokota mle ndani, kuna tokota, kuna vitu vinatendeka. Na pia
Na mwandishi akasema yamkini mambo si shwari, no longer at ease.
si shwari tena. Na kisha nikitajia kwa ufupi tu hili jambo la nidhamu, itakuwaje kwamba mtu ambaye ni naibu wa spika katika bunge la kitaifa aweze kuwatusi mama zetu na watoto wetu mbele ya umma na rais yuko hapo, kisha wanazungumzia nidhamu? Wahenga walisema kwamba ndama kumwangalia mama yake mdomo wakati mama ng'ombe anapotafuna. Hawa vijana wanawaangalia hawa viongozi na wajua kwamba hivi ndivyo mambo yanavyotendwa. Lakini vijana kwa kweli, sijaona kijana ambaye amemtusi mtu. Hivi vibonzo ni vitu vya kawaida, mojawapo katika mitindo.
Wajua, Rais aliuliza endapo wewe utakubali kuwekwa katika hicho kibonzo na kuwekwa pale kwenye jeneza.
Ninaweza kukubali nikiulizwa ni wawe,
Sasa nikuulize, ni mtu anawekwa kwenye kibonzo ama ni mchoro tu na uigizaji?
tutofautishe hapa, kwa sababu kuna vijana ambao wameuawa na wamewekwa katika majeneza na umetumbukizwa kaburini. Nikiulizwa nichague kati ya kuuawa, kati ya kutekwa nyara, kuteswa, kuuawa, kuwekwa katika jeneza na kuzikwa, na kwa upande wa pili kivuli changu au picha yangu kuchukuliwa na kuwekwa katika jeneza, nitachagua picha yangu kuwekwa katika jeneza. Na ni kitu ambacho kimefanyika katika kama mojawapo wa mitindo ya mawasiliano ya kisiasa.
Hauoni kama haya ni makosa? Manake pia kuna wale waliotumia tools za AI na wakamweka rais kule.
Jameni, jameni, creativity, yani katika yale mawazo ya kuwa na ubunifu ni jambo ambalo huliwezi kulikosoa. Akili za mtu binadamu, vijana kwa wazee, mara nyingi tunabuni. Kwa mfano, wakati hapo mbeleni labda mambo hayo yangekuwa yamewekwa kwenye maandishi. Kwa mfano, Imbuga ameandika mambo haya kwenye Betrayal in the City, amefanya baadhi ya kwa wakati sasa tunatumia
Ila kwa wakati huu tunatumia
Teknolojia iliyopo
teknolojia iliyopo sasa. Hayo ni that's creativity.
na kulingana na nyinyi kama watu ambao mmekuwepo, hamna kitu kibaya.
hii ndiyo teknolojia iliyopo.
Hamna kitu kibaya.
Okay.
Hapo awali watu walikuwa wanachukua hata kama mti gogo, wanaweka katika jeneza, wanavichapa viboko na wanavichoma mitaani na kusema hii ni sanamu ya fulani, ndio huyo tumemchoma, kuandamana na kulingana na teknolojia iliyokuwepo.
Okay. Asanteni sana, ninajua muda wangu umenipa kisogo na ninafurahi kwamba mmepata nafasi kuzungumza nami. Samade anasema juu mnajua hakuna mabadiliko yoyote ambayo yatakuwepo kwenye hili baraza, ni kuharibu wakati. Stephen Muruka anasema don't drink the waters in the clouds before it falls, give us the outcomes and progress. They are planning to kill Kenyans and abduct. That is according to my experience, anasema David Njeru. Kwa 10% serikali hii unaipa asilimia? Kwa 10% serikali hii unaipa?
2.5.
Asanteni sana kwa muda wenu. Mimi naondoka, jina langu Elizabeth Mutuku. Tutapatana hapa hapa kwenye masuala mengine, viongozi hawa na wengine. Kwaheri kwa sasa.